Rais Uhuru Kenyatta ametetea maendeleo ambayo serikali yake imepiga katika muda walioshirikiana na kinara wa ODM Raila Odinga. Rais akirusha cheche na kuwakashifu viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto kwa matamshi yao kuwa urafiki huo ulikuwa umesambaratisha mpango ama mipango waliokuwa nayo kama serikali ya Jubilee.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika kaunti ya Mombasa ambapo alifungua roho na kujibu viongozi wa chama cha UDA ambao kwa muda sasa wamemlimbikizia cheche za maneno.
Mastori ya watu huko kupepeta pepeta huko kwa mikutano kuongea mauongo huko haiwezi badilisha yale yamefanyika. Tunaelewana wenzangu? Let us remain focused. Let us remain focused. If there are things that are not right, that's why you're here. To help us tell us, here we can do better, here we can do better, here we can do better. Lakini mambo ya kuongea maneno matuputupu huko hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko, tumefa huko, una yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Yeah?
Rais akitetea serikali yake akishikilia kuwa ilikuwa imefanya miradi mingi ya maendeleo, huku akimkashifu naibu wake William Ruto kwa kuendesha kampeni zisizo ukomavu.
Wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku. Na wakati nilisema hivyo nikasema, jameni, kwa heshima, kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi ewala, kama hivyo ndivyo umeona ndio inakutosheleza, endeleeni. Sisi na wale tumebaki tufanye ka. Kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu si sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia.
Na hayakukomea hapo, rais alipuuzilia mbali semi za mrengo wa Kenya Kwanza kuwa alikuwa analimbikizia Wakenya kiongozi.
Ukiona mtu akisema mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi, si ni namna hiyo? Ngoja ngoja ngoja, mosmos, waja. Eh? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli? Ya? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu, ya? Kama ya Mkenya mwingine. Lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambaye tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee. Ama inaendaje jameni?
Rais aliwakejeli wapinzani wake akisema kelele za chura hazitamzuia ng'ombe kunywa maji.
Wakikuyu wana msemo wa kusema matusi ni ndio adornment, na Swahili ni nini? Migadhe ni ki? Ndio, matusi ndio ushanga wa viongozi. Kama hutusiwi wewe sio kiongozi. Kwa hivyo mimi nasema ukisikia wakinitusi zaidi ujue ni kwa sababu wanajua wanagongana na mtu ambaye kwa sababu kama ungekuwa bure vile wanasema hata hawangeongea zako. Lakini wanasema ule ako, ule ako, ule ako, ule amevaa ako na sawa. Hii ni ushanga unaweka tu, unaweka, unajibamba, unaendelea. Kwa hivyo wenzangu, tuwe na amani, tuwe na siasa za heshima.
Nao viongozi waliohutubia umati uliokuwepo hawakumsaza naibu rais na wandani wake, wakiapa kuhakikisha kuwa kundi la Azimio la Umoja linaobwaga katika uchaguzi wa Agosti. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.